Sasa ole wenu kazi leo msimalize, maana kuna watu ambao ndani hawana tabia ya kumaliza kazi. Nitatembeza bakora leo ndani. Kazi ifanyike. Wakati mnaendelea kuandika, kuweni makini kusikiliza majina, eh? Sawa? Juma Salum,
Jana na leo.
Rukia Idarus, Zaudia Ali, Abdul Karim Rashidi, Omar Waziri, Babi Sultani.
Jana na leo.
Babi Sultani,
Jana na leo.
wewe jana na leo. Babi, nakwambia kitu. Wewe ni mtoto mdogo sana, lakini umekuwa tatizo sugu na ni kero kubwa hapa shuleni. Sasa ninachotaka kukwambia, kamwite baba yako au mama yako aje hapa shuleni.
Mamangu na babangu wamefariki siku nyingi.
Eh?
Mamangu na babangu wamefariki siku nyingi.
Kamwite mlezi unaishi naye.
Nakaa na ndugu zangu tu.
Sasa katika hao ndugu zako unaishi nao, kamwite ambaye unamuona mkubwa kuliko wote au katika ndugu unaokaa nao, kamwite aje. Niachie begi lako. Utaki. Niachie hata madaftari. Nenda kamwite mlezi unaishi naye.
Sio chakula ndio unapika na asubuhi si umekunywa chai na pesa za matumizi nimekupa.
Samahani jana.
Usirudie tabia ya kutoka shuleni kabla ya muda, sawa? Nenda pale kwenye meza ya TV ukachukue karatasi ya luku ukanunue umeme. Kimbia faster. Ukija
Mambo vipi bwana?
Poa, niambie dogo janja.
Nataka chipsi.
Chips eh? Nikupe kavu nikupe
Chipsi maya, chipsi mishikaki shilingi ngapi?
mshikaki shilingi 400 mdogo wangu.
Chipsi kuku.
Kuku shilingi 2000 na viazi sahani moja inakuwa 3000.
Basi nipe kuku kipaja kimoja.
Kuku kipaje na viazi na kutengenezea sasa hivi mdogo wangu. Mimi nataka ule usome vizuri wewe. Sema wewe juzi nimekusikia unagombana na mke wako kusoma utaki wewe mdogo. Unatoa shavu kama hivi makuku kila kitu, lakini inabidi uende skuli mdogo wangu.
Bwana vipi?
Ah, boss kubwa.
Niambie.
Shwari, karibu bwana.
Ah, asante bwana.
Ehe, nipe mizunguko yako.
Ah, hebu nifanyie kuku kipapatilo unajua eh? Hebu nirekebishie kipapatilo.
Kipapatilo. Kipapatilo bosi wangu.
Kipapatilo eh.
Haina shida bosi wangu, kipapatilo umepata faster tu. Mipango yote niweke.
Ni weka kila kitu kasoro jivu. Alafu utanikuta tu nyumbani.
Haina shida, narekebisha sasa hivi.
Si utaniletea?
Hapo nyumbani nakuletea sasa hivi faster bosi wangu.
Wagisha. Hapa hapa. Alichokisema kasema nini?
Aseme nini? Mimi babi nimemtuma Luku muda mrefu afu tuna unit mbili, umeme utatukatikia muda wote. Yaani mpaka anachanganyikiwa mtoto huyu. Ah.
Sikia sasa, kwa sababu nimeenda kununua paja la kuku, nimerudi, nimepumzika. Ndo luku hiyo.
Ndio.
Unaona bwana? Nini?
Wewe unalia unajiliza.
Una nini baba? Umepolwa? Haya, mkaa kaa chini. Kaa hapa chini. Haya, ulichopolwa baba. Umepolwa nini?
Hela.
Nani alikupola hela?
Akakupola hela nani? Umjui alokupola baba? Nani?
Mimi muuza chips bwana.
Ah, lete bwana.
Odi mpaka ndani, odi.
Pita pita pita. Bwana vipi?
Sema bosi wangu.
Safi bwana.
Mzigo wetu uko tayari hapo.
Hey.
Ila dogo janja sasa umeagiza mzigo na mzigo wako umeondoka bila kuchukua. Kuna mzigo wa dogo dogo naye alikuja kuagiza chips kuku hapa.
Huwa huyu.
Huu mzigo wa dogo dogo alikuja kaagiza lakini ghafla akapotea, sikumuona tena.
Wewe la chips umepata wapi?
Ah, hela chips umetoa wapi? Poa baba.
Sasa mimi natoka basi.
Haya sasa. Mwache akae nacho kisiki.
Na hakikisha kweli chipsi.
Mwache chips. Chips kuku hiyo. Haya baba, tueleze.
Pesa za chips umepata wapi mwanangu?
Eh? Umepata wapi hela ya chips?
Wewe mtoto mdogo wa kimo mkubwa wa mambo, luku mpaka chips. Hizo pesa za chips umepata wapi?
Umetoa wapi hela wewe? Siku hizi wakikaba wanatoa na risiti eh? Si risiti hiyo.
Hebu muinue shingo yake.
Baba, tunazungumza na wewe. Eh? Wewe mtu mzima sasa baba. Ushaanza kufedheka na umri huo. Eh? Haya, huyu kuku nusu robo. Toa sauti.
Robo. Mtoto mdogo wewe. Chakula si nimepika mimi. Sasa huyu cha kumkomesha mume wangu, ugali nilopika atakula na michipsi yake atakula na kuku ili ashibe vizuri.
Hapo mkomoi. Kwa sababu ukishaona kwamba hilo swala kwamba yeye kaenda kununua chips wakati huku kuna ugali, basi jua ukishajipanga, yani tumbo kishalitengeneza vizuri. Sisi tunataka hela yetu baba. Fanya unavyojua, kafanya kazi popote pale, hela luku ije hapa. Umeme ukikatika tu basi mpa anachimbika. Nenda kajiandae huko. Hizo uniti mbili ziongezeke, usituchanganye. Nenda kafanye mpango wa kula kule, alafu tujue sasa utaenda kutupatia wapi pesa.
Em, toka na michipsi yako hapo.
Mbona tuongopea sisi watu wazima?
Tazame kwanza. Utavimba wewe na kutumbua.
Asubuhi afu unatoka. Bora ungesema toka usiku. Sasa hizi vitavimba wakati wewe unatoka, shauri yako. Mbona?
Na rafiki yangu mimi yani ana chunusi lake kama yani buja, kama dole gumba hivi lilivyo. Yaani dole gumba, dole gumba, dole gumba.
Nyamaza basi, ukicheza cheza havitoki.
Bye mama na baba.
Wewe njoo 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 njoo. Wewe watu wanaaga hivyo. Watu wanaaga hivyo. Wewe unapoaga unaaga namna hiyo. Wewe ukishakuja kukua baadaye ukiagwa namna hiyo utakubali? Angalia wewe.
Nenda nyuma.
Nenda kavae viatu, tokea mlango wa nyuma ondokea huko.
Pesa umechukua za matumizi? Wewe nawe unakuwa.
Alafu kama ananitazama jicho la kiadui, unajua zile picha za kina Hamita zamani? Yaani ndio vile vile anakutazama ile namna hii. Sampuli zile ndio ile kwamba nikishakuwa nitamuonyesha. Kwa hivyo ndo ngengeng. Analamba damu mwe ndo wa.
Umemwona wapi?
Kule.
Abduli, njoo haraka. Nasikia babi ameonekana huko nyuma. Hebu fanya juu chini mumlete ofisini. Sasa mumlete ofisini, sawa? Hebu kwa telefoni. Mmemaliza wote vizuri? Haya, rudi darasani.
Mwalimu, tumemkimbiza tumemkosa.
Mmemkosa nyote wawili? Basi rudini darasani. Babi bado hajarudi darasani. Nani anayefahamu mahali anapoishi? Nifuate ofisini.
Odi.
Karibu. Karibu Peter. Marhaba, jambo mtu mzuri.
Jambo.
Za shule.
Nzuri. Mwalimu kanipa hiyo barua.
Mwalimu mkuu, mwalimu wa darasa.
Mwalimu wa darasa.
Haya, asante.
Haya. Bye.
Haya, karibu mami.
Vipi tena?
Soma.
Mama.
Pole. Sijui ukapigana mwanao, sijui ukafanya nini, unaitwa.
Usizungumzie tu swala la kupigana, inawezekana yeye kashachapika huko.
Basi ndio uende ukasikilize, maana hatujui alichokifanya.
Shikamoo. Shikamoo.
We nani? We babu njoo.
Hebu njoo.
Njoo. Njoo.
Asikae. We, simama hapo. Unatoka wapi?
Shule.
Wapi?
Shule.
Peke yako.
Yaani mchafu. Huyu kwenye uchafu kapita wima. Ili chafu, kuna mchafu na mchafu huyu. Umenielewa sijui eh? Eh. Wewe shuleni huko umepigana wewe?
Sijapigana.
Umepigwa. Umempiga mtu tu.
Sijampiga mtu.
Umetukana.
Sijatoka.
Umetukanwa.
Sijatoka.
Mbona mimi nimeletwa hii barua ya nani ya kuitwa kwa mzazi?
Sijui mimi.
Eh?
Sijui.
Hujui? Mtazame kwanza. Tazama mapunye yake.
Baba kesho anaenda shule.
Tunaenda wote.
Ndio namwambia mnaenda wote, sijui umefanya nini huko.
Yaani wewe ukajiandae saa hizi ukoge ufanye nini ukae tulie. Kesho tunaondoka mguu mosi mguu pili mie na wewe. Shule. Umenielewa? Vizuri.
Hem, nenda kaoge.
Na akaoge kweli. Mapunye yale. Unaona yale mapunye? Yale ya urithi yale.
Mume wangu mapunye pia ana urithi.
Urithi ule. Yale mapunye mimi nilikuwa na kakaangu anaitwa Saleh Mikogo. Yeye alikuwaga na haya si mapunye, haya punye double. Yule alikuwa na punye moja hivi lilikuwa hapa kama kofia ya maaskofu hivi kwa hapa nyuma hapa. Lilikuwa moja kubwa.
Mimi nilikuwa sijui kama mapunye pia anarithiwa.
Urithi ule.
Najua kuna kisukari ndio urithi.
Kuna punye double. Weka hizi na nini alafu ilo huyu msimamie swala la kuoga. Usipomsimamia hana anachokifanya.
Kwanza leo bora tu nimuogeshe mwenyewe. Maana
Msimamie swala la kuoga. Kama ila na wewe unaoga. Bwana vipi hapo?
Poa, mambo vipi?
Kwema. Bwana nimemleta bingwa huyu. Nataka apige kipara huyu.
Mweke chini hapo kidogo tunakaa.
Sawa, hem kaa hapa. Sawa. Wewe.
Ah, karibu tena.
Alipa, huyu jamaa yuko wapi?
Huyu bwana kufuata nje tu bwana.
Mimi sikufuata nje pale na.
Nilipotoka naye katoka.
Ulipotoka pale kafuata nyuma hapo katoka nje.
Anafuata nje.
Fuata nje pale na katoka sasa hivi.
wewe babi, ndio unafua nguo saizi zitakauka saa ngapi?
Sijui.
Sasa hujui wewe nani atajua? Eh? Mchana umemkimbia babako saluni, angalia mipunye yako kichwani na minywele yako ilivyokuwa michafu. Umegundua kesho unaenda na babako shule ndio saizi unafua nguo. Mtoto ngoma ngumu wewe. Umeswampa kutwa nzima. Saizi ndio unafua. Nitakubomoa. Nitakubomoa babi wewe. Mwangalie mbichwa wake huyu. Tena ngoja niondoke babako asije akatoka akakuua.
Tumbo linakuuma vipi lakini? Sasa tangu tulikotoka huko kote tumbo lisikuume, uje umwe tumbo hapa. Ah! Babi, babi, babi unanilet down babi. Babi, you let me down. Ah, vyoo viko sehemu gani? Huku ndo vyooni. Haya. Nenda lakini usichelewe. Tusiumwe tumbo huko, uje umwe hapa.
Choo. Na sehemu hii inatoa. Kweli hiki choo. Ah, mara mama, jambo?
Shikamoo.
Ndio.
Wewe unanitafuta nini?
Ah, hapa namsubiri babi ameenda chooni.
Babi.
Eh.
Babi kati.
Wapi?
Tena.
Usikaenda huku.
Ah, kakimbia kule.
Ofisi za walimu hapa ziko wapi? Kule. Sasa mjanja sana. Huyo anaenda tata achija. Za saizi mwalimu.
Nzuri, karibu.
Asante. Vipi hali?
Salama, habari za kutoka hapo?
Ah, salama tu.
Karibu.
Asante sana. Mimi mzazi wa Babi.
Babi?
Babi.
Babi Sultani?
Babi Sultani. Mimi ndo mzee Sultani mwenyewe.
Babi ameniambia hana baba, hana mama, wazazi wake wote wamefariki.
Eh?
Hebu kuwa mwazi, ni baba yake au ni mlezi wake?
Amesema hana? Hana nani?
Amesema hana baba, hana mama, wazazi wake wote wamefariki. Ndio maana nakuuliza wewe ni baba yake ama ni mlezi wake?
Again?
Babi hana baba wala mama, wote wamefariki.
Kwa hivyo yeye alipozungumza kwamba swala la kufa hili, alizungumzia kwamba 40 imeshapita au 40 yangu bado.
Sasa hayo mimi siyajui, mtatufahamiana nyinyi kwenye familia yenu. Cha msingi baba nikueleze, huyu mtoto kama kweli ni mwanao una kazi ya ziada.
Nimeona tunakuja akasema tumbo linamuuma, akanichopoka chopo, ndo nikaja na kibinti, kuna kibinti nimekuja nacho mpaka hapa. Ananiambia wewe ndo mwalimu wake.
Baba, una kazi nzito ya ziada juu ya babi. Na haya ni madhara ya wazazi kutokufuatilia.
Kinachonifanya niwe na mawazo, kinachonifanya niwe na mawazo ni kwamba naitazama pepo sasa.
Babi, ngoja kwanza.
Yaani hapa niko peponi ujue.
Sawa. Babi sasa hivi anakuja shule anapojisikia mwenyewe.
Naanza kupata picha pepo kumbe ikoje. Kwa hivyo mimi na mke wangu wote sisi tuko peponi.
Mama yake yuko wapi?
Yupo baba yake ndo mie Sultani, wamezoea kuniita Said Said.
Haya, ndio hivyo mwanao alivyo baba. Tafadhali sasa hivi fanya juu chini, uwe karibu na mwanao, uwe na mawasiliano ya karibu sana na mwanao.
Asante sana, naenda kumtia vichwa.
Kumpiga kupiga sio kufundisha. Uwe naye karibu.
Vichwa sio vingi, vitatu au vinne, vitatu au vinne.
Uwe naye karibu na uwe naye na mawasiliano naye, na ujue tabia yake. Inaelekea hata nyumbani mawasiliano na mwanao sio mazuri.
Sasa ikiwa sasa mimi niko peponi huku, yeye atakuwa na mawasiliano mazuri na mimi mtu watu wa duniani. Si nishakufa mimi. Simpigi, yani simpigi vya hasira. Vya kiushikaji tu, vitatu au vinne vichwa.
Usimpige, usitumie hasira, hasira hasara.
Lazima apasuke.
Babi sio kupigwa vichwa, utamuua utafungwa.
Basi yani zaidi ya kule.
Na mambo kama hayo, kwa sababu huyu mtoto anaonekana sasa kama Israeli. Wewe unajua kafikia hatua ya kutuua sisi.
Nani babi we? Hatuko maishwi. Nani babi? Ehe.
Kiru yule ametuua. Yaani wewe ushakufa, mie nishakufa, nikawauliza, kawaambia 40 yangu lini? Hawajanijibu. Haya tena labda kuna kitu gani kingine, basi mimi hapa nilipo niko peponi. Peponi mnasaisha mitihani? Niliwauliza hilo swali.
Uliwakuta wanasaisha mitihani?
Walimu hapo pale wanatikitiki sijui nini sijui yuko yeye mwalimu yule nimemkuta mwenyewe ananiambia amesema umekufa sijui nini. Kwa hiyo amesema hana baba hana mama. Yule naisi hata michango yetu kachukua.
Au mume wangu nilibadilishiwa mtoto hospitali kijijini sijui huko.
Inawezekana, inawezekana. Inawezekana. Labda babake kafa, mamake kafa. We mlezi tu. Umeelewa? Kinachotokea hapa ni yaani ni kitu kimoja cha hatari. Unajua mtoto ni ana hatari.
Baba, kuna mtu anataka kunipiga.
Nani?
Kuna mtu anataka kunipiga.
Umefanyaje mpaka kupiga?
Anataka kupiga njoo, njoo. Mkubwa, mkubwa. Una nini?
Baba anataka kunipiga.
Wewe inakuwaje? Unataka kumpiga kwa sababu?
Nataka kupiga nitakubutua kweli mimi.
Sababu ni nini?
Huyo mtoto akunitukana mimi huyo.
Kakutukana tusi gani jipya ambalo wewe hujawahi kulisikia maishani mwako?
Huyo mtoto mimi kanitukana big big tusi.
Wewe amekutukana aje? Hebu njoo, njoo.
Baba anataka unipiga.
Eh, usipige nani?
Sio kukupiga.
Sauti gani? Wewe umemtukanaje?
Umeona? Umelisikia?
Wewe hajatoa bado.
Haja.
Wewe una mgeni wa matusi, wewe mgeni wa matusi wewe.
Sikiza nikwambie.
Mgeni wa matusi.
Ah, ni mwenyeji.
Usipige watoto wa watu.
Huyo nitambutua.
Usipige watoto wa watu.
Unaniangalia?
Nitakuloga, utakuwa unapita unakatika humu.
Ah, kwa ndio unacholingia hivyo. Sikiza nikwambie, kwa sababu huyo mtoto anapenda sana kutukana matusi big pop, big popa.
Oh! Hebu nenda ndani.
Tusamee basi.
Ah, nisamee huyu.
Huyo mtoto mkorofi, yaani mtoto kwanza anakimbia, ana spidi kama nini?
Samee, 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 samee.
Wewe mwili anakimbia miguu yote mbele, mwili ameuacha nyuma.
Baba ondoka. Baba ondoka. Nitakupigia kelele za wizi.
Hata kama lakini
Tusichanganyane, nitakupigia kelele za wizi.
kwenda mimi naenda ila awe mapunya awe mtoto hayo.
Hebu nitakupigia kelele za wizi.
Mimi nitakuja kumuongeza mapunya tu huyo mtoto.
Oh, lete bastola.
Bastola tena.
Bastola.
Lete bastola yangu. Au lete gobole. Kichwa chake huyu.
Wewe ingia
Hiki kichwa sio cha bastola, hiki cha gobole.
wewe ingia unacholingia.
Ndani bwana.
Wewe ingia unacholingia. Ila wewe unipebe mkwaji.
Nakupa mkwaju. Wewe.
Tulia huko nachungulia nini? Huyu mtoto. Yaani anafikia hatua mpaka anatukana wakubwa.
Wewe huwezi kukaa ukawa huna adabu, unatukana watu wakubwa na
Hey. Baba babi, baba babi.
hana adabu huyu. Leo unatukana watu wakubwa.
Hebu muache mume wangu utamuua. Mwekedu nge umukome. Mwekedu mumangu.
Yaani kweli wewe yule tayari meno yashakuwa alafu wewe atakung'oa na wewe meno yako, alafu uje ondoka.
Nani? Baba babi. Mweke mumangu mia.
Eh?
Nge umkome. Nakuti nge umkome.
Babu, ngoja kwanza huwa nyoke.
Mwekedu mumangu.
Nani hawezi kuelekezwa kwa kitu kingine chochote. Na baada ya hii nitatafuta tapanga.
Mwache mume wangu utamuua mtoto jamani.
Tafuta kisu. Tafuta kisu mwenyewe. Tafuta kisu. Una adabu pumbavu. Manake unakwepa, unakwepa. Mimi nikulenge wewe unakwepa. Haya, kaa vizuri nikulenge. Kwanza tutakaaje naye kwenye kiti kimoja? Hebu kaa, piga magoti.
Zamani, usipige magoti.
Apige magoti.
Asipige, mwache. Unajua baba babi, hasira sometimes ni hasara eh? Babi sasa hivi ni wa kuzungumza naye taratibu. Hebu ngoja kwanza tumsikilize na tujue nini tatizo lake.
Huyu akuzungumza naye taratibu huyu.
Mwache.
Huyu wa kumchapa huyu.
Usimpige, usimpige, mwache. Mwache, usimpige. Basi nyamaza. Babi, hebu ngoja leo tuongee naye taratibu. Babi atabadilika. Babi, hebu amka. Hebu niambie nini kinachokufanya wewe usipende shule?
Naogopa viboko.
Unaogopa viboko? Unafikiri ukiwa mtoto mzuri kabisa kama watoto wenzako, ni nani atakaye kuchapa viboko?
Kuna mtu.
Hebu badilika sasa hivi. Tunataka wewe mtoto mzuri, mtoto unayehudhuria masomo vizuri, unayefanya kazi za shuleni vizuri na wenzako, sawa? Hakuna atakaye kuchapa. Kwa hiyo kama uchapwe nini utakuwa unaendelea shule vizuri.
Hivi kweli unasema kwamba usipochezea mikwaju, mijeredi, utakuwa na utundu utundu wa kipumbavu?
Kweli.
Ndiyo ya Mungu, tena Mungu wangu mmoja, mimi naweza nikafanya mambo yote unayotaka.
Basi aende tu darasani. Nenda darasani.
Sasa usibadilike ndio utakuja kunijua mimi nani. Maana wewe unakuwa mjinga sana.
Alafu sasa pia babi, jaribu mtengeneze awe msafi na awe mtoto mzuri kama watu wengine. Unajua na tatizo la mapunye sasa hivi, kwa hiyo anaambukiza wenzie.
Ana mapunye?
Ana mapunye
Ah, ndio. Enzi ya zamani tulikuwa tunaita viwanja vile.
basi anaambukiza wenzie darasani.
Ile National Stadium.
Atabadilika tu babi.
Sawa sawa.
Oh, jambo.
Sijambo.
Mbona uniamkia?
Lakini dada, jina lako nani?
Mimi naitwa Junior.
Mimi hapa naitwa Babi Sultani is boss.
Nikusaidie nini?
Lakini dada, kuna neno moja nataka nikwambie. Lakini mimi nakupenda.
Ha? Wewe mtoto. Mbona kwa una adabu kiasi hiki?
Yaani ni moyo wangu tu nakupenda.
Hebu jiangalia jinsi ulivyo, mambo tunanipenda. Mtoto kama nitakupeleka wapi?
Lakini dada, mimi sijaambia nakupenda.
Hey. Wewe mtoto umetumwa? Wewe.
Nakupenda.
Hivi una aibu?
Lakini mimi nakupenda.
Ha? Mtu umetumwa?
Sijasema, lakini ni moyo wangu tu nakupenda.
Moyo wako unanipenda mimi. Hivi kwa watu wazima wewe?
Mimi nakupenda.
Eh? Hebu mtoto unanistaajabisha kiasi hiki. Hey!
Hata kama
Mama Babi.
Rebeka Lazizi wangu.
Haya. Kuna jambo nataka nikufahamishe, mimi nataka nichomoke mara moja. Huyu bwana kwa kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni kwamba huyu bwana ili likizo yake bora aende kijijini.
Taka ende kijijini mume wangu.
Yaani ili kama nini akalikoroge na nyani.
Sawa, kama umeamua hivyo na wewe ndio baba, mimi sina la kusema.
Sawa basi, ngoja kwanza niende nihangaikie mizunguko yangu alafu tuangalie utaratibu unakuwaje.
Okay. Baadaye kazi njema.
Ngoja narudi sasa hivi.
Okay.
Sikawi sana.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Hapa mnauza chakula gani na chakula gani?
Hapa kuna ubwabwa, kuna ugali. Unataka nini?
Mimi niletee ubwabwa.
Unataka ubwabwa?
Hizo hapo chumvi. Wewe unaitwa na? Unaitwa na?
Mimi
Kimaliza niite. Tayari baba. Hela. Umempa yule mama eh? Haya. Haya, kwa heri eh. Mama eh? Sani, hela.
Ya nini?
Si yule mtoto akasema hela kakupa wewe?
Aka saa ngapi?
Ah, mama Isa vibaya hivyo ndugu yangu.
Samahani, sijapewa shilingi nyekundu.
Aka hela kasema mtoto ule kakupa.
Aka wewe ndio ulikuwa naye huko. Mimi nimemwona saa ngapi?
Kasema kakupa wewe wakati mimi niko nje.
Sijapewa shilingi nakwambia.
Mama Esther, mimi hela yangu utailipa.
Na nilivyo kuletewa.
Utailipa, nasema utailipa.
Utajua wewe, yani wewe ndio utajua wewe na mahesabu yako.
Ah, utailipa. Utailipa. Mtoto kasema haki ya Mungu na mtume.
Mimi huku naosha vyombo mie huku. Mimi nitaijuaje?
babu, samahani, unamjua mzee Kibasu?
Eh?
Ah, mzee Mwogo Mchungu.
Mwogo mchungu. Ah, wewe upoje naye?
Babu yangu yule.
Sasa babu yako wewe unamtaka wa nini? Upajui nyumbani kwake?
Mimi sipajui.
Umekujaje huku wewe kama upajui?
Nilipandishwa gari.
Ah, haya nyumbani kwake pale. Haya, nenda eh. Mtoto wewe unijue? Wewe waulize wenzio. Waulize wenzio. Kumbe we mgeni na kusikitikia mjukuu wako maskini. Ah, lala salama eh. Pole. Pole sana mwanangu. Nitakuonyesha. Na hii si jioni tutaonana mjukuu wangu, tutaonana ba.
Wewe poa wapi? Ah, tunadondoshana.
Unaona ka wapi?
Mimi mjukuu wake mzee Mwogo Mchungu.
Kumbe ndo ndugu yangu.
Ndio.
Haya basi twende kwa babu.
Ndio. Nadondoshana kumbe mimi najua.
Wewe. Mamako yuko wapi? Baba au babako? Wewe umekuja peke yako? Wewe na wewe kutembea kwako ungekula miguu yako leo. Kaeni chini hapo mle. Babako naye ana akili mbaya wewe. Au kakupa nani kakupandisha basi wewe? Mama mkwe wangu naye ningemwambia ana akili lakini naona tabu. Sasa ikitokea ajali au gari ikipotea hivi unafanya. Ah, nawe ni tule rafiki zangu.
Lazima chinje kuku.
Mchinja kuku nikuja kutoka huko nikuja na utu wako hapa. Kuku nitachinja nikitaka mwenyewe.
Babu hata wakishiba watoto.
Wewe na wewe acha gubu huo wote mtaumaliza. Haya haya haya. Na kwa cheni haya. Nyauni. Nyauni. Nyinyi kumbe mmekaa hapo mnakula tu eh? Mimi sina wajeni, mbona mmenyamaza tu hamsemi?
Mimi naruhusu.
Dini hairuhusu nini? Mbona wewe wakati mwingine ukiwa unakula unalendenda tu? Sasa nasemaje, mkishamaliza kula hapo mkanichote maji ya kuoga.
Babu msizoea baba.
Ndio utazoea tu, ndio sheria ya hapa hii. Ukitaka kitumbo mbatata, utaki kitumbo mbatata, mkanichote maji ya kuoga.
Mtendo kuchota maji. Yaani kuchota.
Utachota.
Ah, babu, maji yako tayari.
Wewe. Haya.
Wewe mama mkwepu.
Mume wangu.
Sasa unaondoka vipi na mimi unaniacha na nimekwambia nakuja?
Hii yote ni kwa ajili yako, nawahi kwenda kukupikia.
Naona sasa akili zako. Nisipokuwa nakuja shambani unalalamika si shambani. Nakuja shambani nimekwambia nisubiri unaondoka.
Nimekusubiri mpaka nimechoka, jua kali.
Ah, hiyo panga na jembe hivi kwapi?
Nitabebaje mume wangu? Hapa nina kuni, nibebe panga, jembe eh?
Mbona unavyokuwa akili zako na mawazo yako yalivyokuwa na kinani? Sasa utaachaje kule vitu kama hivi?
Yaani huyu mwanamume huyu jamani.
Yaani wewe nisipokuja shambani unalalamika siji shambani. Nikija shambani unaniacha peke yangu.
Basi nenda.
Wewe nawe bogus kweli.
Nenda mume wangu.
Nisubiri hapo.
Bye.
Nyetu mbili. Subiri hapo, subiri. Subiri. Na wajua aliko baba zenu, aliko baba zenu napajua yule midevu. Sasa nakuja huko. Pimbi nyie. Haya nyinyi si mnajitia fukufuku eh. Ngojeni. Na adabu. Ndio maana kila siku nashangaa. Ili shamba vipi? Ngoja. Walikuwa wachimba wapi? Ha? Aha. Yaani mimi nashangaa juu unajaa mijani tupu, lakini ukija kuchimba chini empty hakuna kitu. Kila kuchimba chini nani? Kumbe. Sasa ngoja. Napajua vizuri kwa babao yule midevu. Tambua. Tambua. Nye. Nisubiri.
Beni wewe. Salama.
Bibi.
Pupu, pupu huo.
Wewe huo pupu baba.
Hawa wajukuu zangu.
Eh.
Mimi chukua maji mwenyewe nimeweka hapo nikaoge basi la. Kwenda kuyaoga haifai.
Eh? Ah bana muogo bwana tafadhali. Huo pupu kweli hakuna lingine tena. Maana kuna magonjwa mengi sasa hivi.
Wewe bwana wewe shika adabu yako.
Eh?
Pupu hiyo. Mwambie. Sina sasa kufanya.
Sasa bwana pole kwanza kwa upupu. Sawa bwana mkubwa.
Kupoa kwenyewe si mpaka kupona.
Pole, jitahidi kujikaza, mtu mkubwa kujikuna suna tu. Wewe jikuna, lakini mimi nakwambia ukweli. Watu wao hivi vimbilikimo vyako hivi. Hivi mbegu fupi. Sasa kama umeshindwa kuwafuga kwenye zizi mle ukawa unawafuga kwenye zizi lako unawaacha wanatoka toka kwenye mashamba ya watu, nakwambia chunga na
Sasa watoto utawakataza wasipite shambani na wewe bwana Beni wewe vipi na wewe unakuwa na gubu?
Nakwambia kwangu mimi sumu. Hao watoto wako wanakuja wanachimba chimba kule kwenye shamba langu, nimewakuta leo kwa macho yangu hivi kwenye shamba kule.
Wanafanyaje?
Sasa nitakuja kuwafanya mimi wanafanyaje?
Wanafanyaje?
Kwani kwenye shamba kule unaona shamba langu lina mazao gani?
Ai, nimekuuliza wanafanyaje bwana wewe?
Lina machungwa kule, kuna mananasi, wanaiba mananasi. Wanaiba kule, wanachimba viazi. Wanachimba sijui visamvu.
Hawa
Unawatuma?
watoto wanaiba.
Eh. Sasa mimi nakwambia bwana Mungu, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Sipendi nifanye vitu ambavyo tutakuja kulaumiana hapa kijijini.
Ah, mimi bwana usinitishe bwana. Mimi na wewe, mimi wewe kama unaiba watoto sasa mimi unaniambia nini?
Aha. Kwa hiyo wewe unataka uendelee kuiba, si ndio?
Sio niendelee kuiba, watoto ndio wameiba. Sasa
Kama wewe hutaki kuelewana mimi nakwambia shamba nimetega lile.
umeweka mitego?
Tutakuja kupeana lawama.
Bwana wewe usinitishe bwana Beni, umesikia bwana, usinitishe bwana.
Mimi nakutisha.
Wale watoto bwana.
Aha. Kwa hiyo wewe unataka uendelee kuiba, si ndio?
Sio niendelee kuiba, watoto ndio wameiba. Sasa
Sasa wewe kama sasa hivi umekuwekea upupu, mimi nitakuja kuwekea kitu kingine tofauti.
unasemaje?
Mwanzo unasemaje? Nakwambia muogo, mimi nakwambia mimi na tunaheshimiana.
Na unasemaje Beni? Beni unasemaje? Beni. Na mimi nakwambia hivyo hivyo.
Nakwambia tunaheshimiana.
Na mimi nakwambia hivyo hivyo tunaheshimiana.
Sasa nakwambia kama unashindwa kwa nimekwambia shamba nimetega lile. Wao mbweha wako hawa tageuza tetere.
Bwana wewe usinitishe.
Una adabu.
Una adabu mwenyewe, usinitishe Beni.
Mbweha wewe. Wewe unachokana na watu wako kwa linda vizuri unacho kuzunguka kwa mashamba.
Mbweha mwenyewe. Beni wewe
Nimetega lile bado nini? Kenge wewe.
Kenge mwenyewe usisahau.
Unakaa unacho kulelea watoto wako unakaa unasumbua sumbua kuja kwenye mashamba ya watu bwana. Wewe kikangaroni.
Mwenyewe.
Sasa ujikune, maliza kujikuna hapo mimi nitakuja kuanua kabisa. Wewe.
Mbweha mwenyewe bwana.
Sawa, waviona kabisa. Tawafanya ndege mimi.
Ah, babu.
Ah, njoni njoni njoni. Kaeni. Nyinyi mmetoka?
Kwenda kutembea.
Zungumza kwa nguvu nisikie, mlikuwa wapi?
Nilikuwa natembea kule kwa shamba kwa mzee Deni.
Wapi? Ehe, ndio huko huko. Ah, kwa nini mkaenda kuiba viazi vyake?
Babu, si tuibe kwa sababu hapa kila kitu nacho.
Sababu tuibe viazi akatuona kila kitu.
Nyinyi watoto, wewe tena wewe utoka amekuja huyu wewe, akili yako imekuwa maji maji sana wewe. Alala na nyiko nyi watoto malala mwiko wakati kupakua nyi watoto mkitaji huko kwa jungu mtalitoboa. Na kila mchuma janga nyi watoto ula na wakwao. Nyinyi mtaletea janga mimi na. Ehe, haya hilo tuliache. Nani aliyoweka maji yangu ya kuoga kwenye upupu? Nani aliyoweka upupu kwenye maji yangu ya kuoga?
Babu sitaki
Babu, sisi hatujaweka babu.
Nauliza, nani aliyoweka maji kwenye upupu wangu wa kuoga? Nani aliyoweka upupu kwenye maji yangu ya kuoga?
Babu sitaki
Sisi babu hatujaweka.
Mbili, nani aliyoweka upupu kwenye maji yangu ya kuoga?
Hatujaweka si babu.
Nani aliyoweka upupu kwenye maji yangu ya kuoga? Mimi toka saa zile najikuna tu hapa, watu wananiamini kama chizi kwa sababu gani?
Hatujaweka babu. Babu, sisi hatujaweka babu.
Hamtaki kusema eh?
Hatujaweka lakini.
Nyinyi wabishi eh? Eh? Ah, basi kama nyinyi wabishi wewe ngoja wewe, subiri wewe. Wewe rudi wewe. Ah, watoto nawaambia wasikimbie, wanakimbia tu. Yaani watoto wangepatikana sita hao. Huyu mtoto afadhali amalize likizo babake aje mchukua huyo. Ataniletea tabu.
Baba ya madeni. Deni wote tunajipata tunachukua kule tunaenda kuitia kwenye maji, tunajipaka usoni, tunajipaka humu.
Tunajipaka mikono, tunajipaka mikono. Tukimaliza hapo baba, tunakaa. Tukikaa kama dakika mbili tunaenda kumchukua, au sio? Ukimtaka yule demu mwingine yule sijui anaitwa nani unamchukua. Unamtaka yule mwingine unamchukua sijui anaitwa nani unamchukua. Kila demu hapa baba. Ndio. Tutoke. Masharti haya hayatakiwi kuoga chooni. Kwa hiyo tunaoga hapa, tunapaka hapa hapa. Wewe acha na mimi kwanza. Yule demu wangu ule mfupi mfupi yule.
Wewe acha ujinga, ule demu kwangu mimi ule.
Oya, yule demu wangu mimi umesikia?
Acha ujinga wewe, haya.
Alafu wewe mtoto wewe, nadhani mjini utakuwa uendi. Shasema sasa. Na kwangu mfupi.
Wewe ndo mfupi. Walete ujinga tu hapa.
Wewe unaleta ujinga.
Haya.
Nakwambia tukifika pale tukashika mikono tu wa mademu wa kwetu.
Ndio.
Halo baba.
Halo. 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 Mama eh.
Shikamoo baba.
Marahaba mama, habari gani? Ah, huku mama sio shwari. Mumeo yupo kwani?
Hapana baba, babi amesafiri. Vipi babi anaendeleaje?
Mwanao kukapata ngilimaji. Wanaita mshipa lakini ngilimaji ndio unalitengeneza vizuri. Ngilimaji inaitwa. Yeye inapata kubwa lakini ndio yeye imempa.
Nini tena baba jamani? Babi kafanyaje jamani eh?
Sasa unalia nini? Unalia nini sasa? Unalia nini? Nimekwambia kafa kwani? Unalia nini? Huo si ugonjwa tu. Uje.
Aya, nakuja sasa hivi. Aya baba.
Uje. Sio unalia.
Aya baba.
Nilikwambieni nyi watoto mtulie. Watoto wabishi kama kitu gani? Ah, mshalichuma tayari. Ai, ushapata ukubwa huu. Hii inapata wanapataga watu wazima. Umpata wewe. Sijui ndio huyo mzee Beni kafanya shughuli hii, sijui nani haya. Tajua wenyewe. Watoto mtulie. Mmeambiwa kabisa chezeni vyeupe vyekundu vitakweta wachafua, mshachafuka. Ah. Hii ndio wazalamu wanasema zava zava kwa zavagila, mshazavagira tena.
Nini baba?
Sitaki ulie. Sitaki tutagombana mama. Mama mko yeye tutagombana nishakwambia. Sitaki ulie. Sitaki ulie. Uje hapa ukae utulie. Tukae tujadiliane cha kufanya. Mimi sina haja wewe ulie. Nataka unyamaze kabisa hapa. Sitaki ulie, tutagombana. Sitaki ulie, tutagombana hapa. Utulie hapa.
Nisaidie baba basi jamani, tufanyeje mwenzio?
Ndio elimu dunia hiyo.
Sikutaka wala aje huku mwanangu jamani,
Saidie, ndio mambo hayo. Haya mambo sio ya kihospitali, haya mambo elimu dunia hiyo. Hayo mambo elimu dunia hayo. Haya mambo kwa waganga tu. Huyo mwenzake naye yani ashakwenda zaidi ya mara 30 kule kufanya kuwalisha. Maana hapa ilipo sijui ni kuachie uende peke yako sijui huko.
Hapana baba, usituache, mimi siwajui watu wa huku, tusaidie mzee wangu. Tusaidie mjukuu wako baba.
Maana watoto wasiosikia mimi sipendi.
Basi baba, msamehe.
Nimekuja na hela kidogo.
Twende na wewe huko. Ujishike, ujikaze, umundiani ukilimwaga na kupiga kibao. Fundi. Fundi. Wenyewe.
Burika. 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 Burika, burika. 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 Karahano. Karahano. Were karahano. Were karahano. Pita mwanadamu. Pita mwanadamu.
Angalia usione.
Pita mwanadamu. Torano. Karahano.
Hao watoto wawili ndio wenye matatizo. Huyo mmoja na hilo lidubwana hilo kapewa, na huyu mwingine anaalisha matata.
Ndio. Kwa hiyo msaada wangu.
Tunaomba msaada wako.
Saidia mganga.
Aya, nimefika kwa Ndelema au Chimanya au mganga sheria. Tawasaidia. Lakini huyu mtoto kuna kosa kalifanya.
Ndio.
Kalifanya hapa mtaani.
Ndio.
Kamfanyia mtu mzima. Mtu mzima naye hakupenda. Akamwamua amfanyie hivi.
Oh. Nilisema nyie watoto nyie watundu nyie msiosikia nyie.
Na mimi msaada wangu siwezi nikamsaidia wala kumtibia. Itakuwa uongo. Labda nimuite mzima mbele yenu mumuone, kisha mkamuombe msamaha.
Sawa. Sawa. Sasa ujira wako itakuwaje?
Bwana, mimi kwa sababu nitakuwa sijamtibia, bali nawaonyesheni tu. Wekeni sadaka, toeni kikoa, toeni mwanga, chochote kile.
Kwa hiyo tukienda ukimwita huyo mtu atamponyesha.
Atamponesha, lakini kwa kauli yenu kama ikiwa nzuri. Mkipishana kauli ataweza kumponyesha.
Sawa.
Torano. Torano. Chichinkota cha matema kakongoze yalya mikate kutenge komala maye. Pale mpale kamiloko tingi shitola meloko nsango mbalake waja koyomba na katendere mbale mbale kabe shenene shenene ngurutu ya buganga wari wajirehe ugasanga mano nikateja marundi ngorokota go mujinja kusangana ligogogo. Banyarari baboteba baboseya baboteba bamwana hodi banyakora mwita bamajabe mwambireje ko mwanike mwana oyo mukambireje nakana kenaka mukambireje nakana kenaka tegereka giroro. Bashirogire banyarari. Msore muntu wenye
Mzee Okololo.
Mzokololo.
Mzee Okololo.
Unamjua baba?
Mzee Okololo. Nyinyi watoto nyinyi mlikwendaje kumchezea ule mzee?
Natakiwa mzee mkampigie magoti, mumuombe.
Atamsaidia lakini mganga.
Ni binadamu mzuri, atawasikieni wanadamu.
Sawa.
Sawa wanadamu. Sasa mnaweza mkapisha wakuru wapita njiani.
Weduli.
Baba.
Ushachota maji.
Nishachota.
Usindanganye kama jana.
Danganya baba, nishachota.
Ah, kacheze lakini usicheze mbali. Sawa. Leta ukorofi na watu.
Odi, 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 odi. Wenyewe.
Nani mwenzangu?
Muogo mtupu.
Wow, vipi bwana?
Ah, oho.
Vipi bwana?
Ah, hali gani bwana?
Kuja.
Shikamoo baba.
Habari, hujambo bwana?
Mguu wako huu.
Wa mguu.
Eh. Huu bwana mguu wako kabisa.
Unajua ukiletewa zawadi
Mguu wako.
lazima.
Sio nataka kuukata bwana Okololo vipi? Usiukate na kisu mguu wako, ina maana nimekuja nimekukusudia wewe.
Aha. Na sisi bwana hivi hawa ndio watoto wetu hawa. Naam.
Sasa bwana Okololo sisi tumekuja.
Ah, niambie.
Hawa vijana nasikia walikuvunjia adabu. Hawa vijana wawili hao. Na kwa kweli walifanya makosa. Na hawa mimi wajukuu zangu. Kwa hiyo mimi nimekuja, wewe mzee mwenzangu, mimi na wewe tumetoka mbali na kuomba msamaha kwa kitendo walichofanya hawa watoto. Na kutaka radhi, niko chini ya miguu yako.
Bwana Mwogo, mimi kweli na wewe ni marafiki.
Na
Lakini habari za hao watoto ziache.
bali kwa shambani kwako.
Nisamehe mimi mzee wangu.
Bwana Okololo. Kwa kweli watu wazima huwa na busara, huwa na maarifa na hekima. Na mojawapo ya hekima waliokuwa nayo ni kusamehe yale waliotendewa na kuomba uwasamehe hao watoto. Najua kuna yaliyokuuzi kwa sababu wewe sio mjinga wala sio mtu ambaye ukafanya vitu vya ajabu namna hii, lakini najua kabisa hao watoto kuna kitu walichokuuzi. Na kuomba mie.
Lakini Bwana Mwogo, mimi toka nimezaliwa
Sawa sawa.
sijawahi kujambishwa. Huyu mtoto huyu wa kunijambisha mimi kufanya mimi.
Unajua bwana, nikwambie tikiti baya liko shambani kwangu. Ili shamba langu mimi ndo lina tikiti baya. Na wewe mimi ndugu yangu, sasa nifanyeje? Mimi nikamuombe nani? Mimi nikamuombe nani ndugu yangu? Wewe ndo wangu mimi.
Sasa nikwambie basi.
Ndio.
Leo nigeuke baba wa taifa.
Sawa sawa.
Maana Mwalimu Nyerere hapa kuna maneno alizungumza, kuna mzungu alikuja kusema Tanzania iko mifukoni mwake. Sasa alitoa masharti. Na mimi natoa masharti kwa huyu mtoto nisimuone kijijini hapa. Aondoke kabisa hapa, sitaki kumuona.
Anaondoka huyo.
Sitaki kumuona kabisa huyu.
Sawa bwana, nimelikubali.
Tumemaliza baba.
Sasa ndo tufanyeje?
Haya, nisubiri kidogo. Haya, kweli.
Haya bwana, kwa asante bwana.
Haya, kweli, kweli.
Asante bwana.
Haya, asante.
Haya.
Wewe mama mko wapi? Twendeni bwana, twendeni. Mmeambiwa msiasirane mtu leo, twendeni. Nitamrudia mwanao huyo, mimi simo. Oh. Twendeni, twendeni. Waini gaja. Ah ah. Haya. Kwa elimu.
Aji tena baba huyu nimekoma mimi.
Hey. Haya. Na kijiti hicho asirudi hata kama anataka kuja hata kitoroka asije.
Aji mzee wangu huyu tena. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto unataka kunitoa roho yangu wewe. Njoo sogea. Kwai mwanangu, eh? Hebu teni wea. Kwai wakunda kunkoma, eh? Nini mwanangu? Unipende?
Nakupenda.
Sasa unataka nife? Eh? Mpaka unataka kunifanya nijute kwa nini nimekuzaa? Eh? Sasa kwa nini unafanya vituko tofauti na umri wako?
Kuahidi mama nitajirekebisha.
Wewe muongo, utarudia hivyo hivyo, ndio maneno yako hayo kila siku. Ukirudia tena nikufanyeje?
Unipige.
Ukipigwa wewe usikii hata kidogo, kwa sababu ungekuwa kupigwa unasikia, ungekuta ushasikia. Kwa nini mwanangu? Unajua mimi nakupenda. Hem, niambie, ukirudia tena nikufanyeje?
Mimi ukirudia tena naondoka humu ndani na kuacha wewe na babako. Uko tayari kukaa wewe na baba tu? Basi usirudie tena mwanangu, sawa? Angalia kule babu kijijini hatutaki tena sisi kwenda kwa vituko vyako wewe. Kwa nini mwanangu? Kwani wengine hawana watoto kama wewe? Mbona wanaishi vizuri, sisikii mtafaruku wowote ndani ya nyumba zao? Basi usirudie tena mwanangu, eh? Sawa. Usifanye hivyo bwana. Yaani wewe ndio tu uwe mtoto wewe tu, kwani hamna watoto wengine kama wewe? Mbona watoto wenzangu wazuri wanawatii wazazi wao? Haya, nenda kaoge upesi, tuje tule. Nenda kaoge.
Ah, babi, jambo. Njoo. Mambo. Jambo eh? Mbona niamkiza sasa? Baba, kutoka saluni au? Ah, naona umependeza. Sasa hivi ndo mtoto anatakiwa uwe hivyo, unanielewa eh? Sio kipindi kile unakuwa na tabia za kimbugila mbugila. Eh? Unakuwa mchafu mchafu, ueleweki.
Lakini sasa hivi namtii kila mtu ataniambia ukweli.
Eh. Ndivyo inavyotakiwa. Unajua ukiwa msafi hata shule nako akili yako yenyewe inakuwa safi, unanielewa? Eh, safi sana. Sasa unaenda nyumbani, si ndio? Okay. Salimia baba yako, unaelewa? Haya.
Ehe. Wewe mtoto. Wewe sikio ulinikimbia ukajifanya una spidi sana kuliko mimi. Kama babako alikuchochea spidi za bajaji ukajifanya una spidi sana. Nachokwambia hivi, leo uniambie kitu. Kwani sikio ulinitukana?
Samahani, samahani bro, lakini nisamehe kwa yale nilokutendea.
Nini? Unisamee kwa yepi? Kwa jinsi ulivyonitukana eh? Ah, unajifanya leo unaongea kiustaarabu kabisa, kwa unaonyesha babako amekufunza kulikotoka eh?
Wewe nisamehe, lakini mimi sitarudia kufanya makosa.
Sasa mimi nilijua bado utaendelea tena mambo yako yale yale. Yaani lazima leo ningekupa za Michael Jackson marehemu, si unamjua? Eh? Yaani lazima ningekupa. Cheating. Shelewa? Basi wewe nenda. Nenda, sio anaangalia. Alafu sikia. Ona. Wewe mtoto wewe. Yule baba yako yule mwambie mimi nina hasira naye kishenzi yani. Zile sharubu zake anazolingia zile nikimkamata. Cheka tu, mimi nitaendelea kucheka. Bwana rafiki yangu muda wote umeniweka hapa, watoto wananitazama ni kama niko stand ya basi rafiki yangu.
Niambie baby.
Sasa naye ni baby bwana, kwani baby mimi mtoto? Ha?
Kwa nataka nikutaja.
Ah, unaniita vyovyote, yani nani mpenzi, si unajua?
Basi.
Wote umeniweka rafiki yangu.
Hi honey.
Eh, honey baby. Au nilijisahau. Nimekuita baby.
Niambie.
Eh, rafiki yangu umeniweka muda mwingi kishenzi, yani kama ingekuwa bafu hivi nishaganda, maana nimekuwa kama freezer.
Yaani kuna kazi, unajua kazi niko busy kama nini.
Yaani kipengele hapa kingo kama kuna jua hivi tayari nishayayuka hivi.
Hivi. Niambie. Hivi udogo unamfahamu?
Na yule mtoto? Yule mtoto namfahamu. Mtoto yule alinitukana. Umeona? Alinitukana nikamkimbiza mpaka kwa babake. Babake aliongea maneno mengi kishenzi. Ila sasa hivi namuona kama vile anaongea maneno ya kiustaarabu ustaarabu sana. Umeona?
Aha.
Basi mwache, bahati yake tu yule mtoto. Umeona?
Afu kwamba kuna siku mimi nilikuwa nimekaa kitaa hivi na kutegea yeye. Sasa nimekaa hivi, do sister vipi? Nikamwambia dogo vipi? Ah, mimi nimekumind sister, kwa unaniambiaje? Nikasema wewe mtoto kuna mtoto wazima. Ah, sio kivi nimekumind bwana. Nikasema he mtoto, yani si aliniacha yule mtoto kwa kweli, mimi nakupenda sijui nini.
Mtoto.
Akia Mungu nakwambia mtoto yani hafai.
Alafu kumbe mtoto wewe. Kumbe hujaacha. Eh?
Sasa unajua yule mtoto jana tabia mbaya, mimi nakwambia ukweli. Watoto kama wale pale wale. Nakwambia ukweli. Kwa hiyo unamkeketa kwa sababu yule mtoto yule alikuwa mjanja, ila mimi yule nishamalizana naye kwa sababu naona sasa hivi kidogo ashajirekebisha. Kaja hapa kaongea kiustaarabu sana. Naona sasa hivi tena chupa. Sasa sikiliza. Wewe achana naye kwa sababu je muda mwingi umeniweka hapa. Sasa ya msingi na kimfereji ibidi tuondoke. Tuondoke. Nikakununulia kala light kwa sababu sasa umeanza kuwa mweusi sana, unajua jua linakuchoma.
Mtegi shule. Unapenda watu wakikwambia kitu unasikiliza. Kwa nini?
Huyu hapo ndo alinitafutia uchimbo wote huyu hapo.
Ah, babi, kwa jana huja shule?
Nilikuwa naumwa.
Mbona sio jana kuomba ruhusa?
Nikaomba ruhusa mimi.
Yaani jana mwalimu akachapa, alikuwa wanabonge mbakola, fimbo tano tano.
Sasa mimi nilikuwa naumwa.
Utajua sana. Asubuhi umekuja, saa 4 umetoroka, sasa umefanya nini?
Ningekaa tu tumbo linaniuma hivi hivi.
Ungekuja shule hivyo ungekuja kuomba ruhusa.
Sasa alikuwa ananitafuta.
Ndio. Sasa unaenda wapi?
Naenda chooni.
Basi leta begi nikushikie.
Naogopa kuibiwa, kuna mikebe yangu, kuna game langu mtaniibia.
Haya.
Nani? Alikuwa ananiogopesha, ananiambia wewe unatafutwa na mwalimu wewe. Wewe.
Babi, naona sasa umekuwa mtoto mzuri, unajisomea. Safi sana. Unaona inavyopendeza? Yaani hapo mtoto mzuri ndo anavyotakiwa kuwa. Akitoka shule akirudi nyumbani anajisomea. Sio utundu tu kupita kiasi. Yaani unanifurahisha, unajua kunifurahisha? Unataka ukiwa mkubwa ufanye kazi gani?
Kuendesha ndege.
We, kuendesha ndege sio mchezo. Ujitahidi usome sana. Sawa eh? Alafu ujitahidi haya madaftari yasiwe na masikio hivi. Kesho nikupe pesa ununue majaladio ya kaki, umesikia? Sio unakunja kunja hivi madaftari. Na safari hii ukifanya vizuri kwenye mtihani wako, nitakununulia zawadi ya basikeli. Wewe si unataka basikeli? Jitahidi sana mwanangu. Yaani inapendeza, unajua inafurahisha.
Kaa. Sasa hii leo Mama Babi. Mama Babi.
Be.
Njoo njoo njoo. Ameshalikoroga tena huyu.
Nini?
Keshalikoroga tena upya. Amekuja na barua hizi nyingine eh.
Tena?
Wewe si mtu wa kulikoroga?
Tena babi?
Hapo hapo sasa. Akimalizana hapa mimi nampa kikombe. Yaani hiki kikombe hiki.
Em, fungua basi kwanza.
Huyu niandalie bakora kwanza.
Hamna bwana, acha.
Andaa na bakora, eh?
Supu. Itakuwa supu mume wangu.
Achana na swala la usugu.
Ngoja kwanza.
Achana na swala la usugu. Wewe una kichwa kama kitu gani bwana?
Umefanyaje?
Kaa tu macho unayatoa toa tu. Eh?
Nini?
Subiri kwanza. Wewe unakuwa na michezo michezo tu, kumbe muda mwingine unakuwa mtoto mzuri kabisa.
Hebu niambie huko.
Mtu unakuwa mtoto mzuri kabisa alafu eh? Umeona hiyo hesabu amepata ngapi? 50. Mimi mwenyewe enzi zangu nilikuwa sijafikia hivyo.
Congratulations jamani.
Mimi nilikuwa nafanya sana nani? Mimi nilikuwa siasa.
Watu wanabadilika jamani.
Siasa nimefanya vizuri. Sasa wewe ulikuwa ujinga, wewe unaufanya ujinga wa kitu gani? Nilishapanga nimkate miguu huyu mimi.
Congratulations.
Eh?
Hongera sana babi.
Ah, nenda kaoge kaoge. Tena hii Zawadi yake muogeshe wewe leo. Au mwanaume uogeshe ushakuwa.
Njoo kwanza basi, njoo.
Ili alitaki kuoga ile.
Njoo.
Alitaki kuoga hii.
Ah, nitamani nikubebe, hebu kaa mgongoni kidogo.
Yaani umbebe utavunja mwili, utavunja mwili, utaniangusha mtoto, utaniangusha mtoto bwana.